Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Chirukile ametekeleza hafla ya kukabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 524 ikiwa ni mkopo wa asilimia 10 kwa vikundi 68 kutoka halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Mikopo hii imetolewa kwa makundi ya wanawake, vijana na walemavu ikiwa ni sehemu ya juhudi za kukuza uwezeshaji kiuchumi katika jamii. Hafla hiyo ya kukabidhi hundi ilifanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Laela iliyoko katika mji mdogo wa Laela. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mkuu wa wilaya alisisitiza umuhimu wa wanavikundi kurejesha mikopo hiyo kwa wakati ili kuwezesha mpango huu kuendelea na kuwanufaisha wengi zaidi katika siku zijazo.
Kikundi kikatumie mkopo huu kwa biashara ile iliyoombewa tu na si vinginevyo. Vikundi vilivyopata mikopo kurejesha mikopo hiyo kwa wakati kutokana na makubaliano yaliyowekwa kwenye mikataba, kwani kuchelewesha urejeshaji kuna vinyima fursa vikundi vingine kupata mikopo hiyo. Nimwambia hii ni revolving, mtakadi mtakaporejesha ndivyo vikundi vingine vitapata. Kwa hiyo lazima mrejeshe ili na wale wenzenu pia wapate. Wakishapata na ninyi mkirejesha, tunakuza uchumi wa kijiji chenu na kata yenu, kwa sababu kutakuwa watu wengi wanajishughulisha.
Mara ya pili sisi kukopa. Ashukuriwe Mheshimiwa Suluhu Hassan kwa kuendelea kutujali zaidi na zaidi. Mwanzoni kabla, wakati nipo bado nyumbani, nilikuwa najishughulisha na shughuli ya kushona viatu na mpaka sasa hivi ni shughuli yangu. Kwa nilivyosikia tetesi za mikopo kwa walemavu, tulijiorganize tukawa watu watatu. Tulivyoomba tukapewa pesa shilingi milioni 9 tukazirejesha. Baada ya hapo tukaomba tena.
Kwa ninyi mna biashara yenu ya kushona viatu?
Ndiyo.
Hongera sana brother. Na mmesharejesha milioni 9, sasa hivi mmepewa ngapi?
Asante. Nimepewa milioni 12.
Hongera sana.
Asante.
Naishukuru serikali, serikali yetu sikivu, serikali yetu yenye uaminifu, tukianzia mkurugenzi wetu, afisa maendeleo, madiwani, mbunge wetu, mkuu wa wilaya mwenyewe, mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wote. Tunasema asante sana kwa kutukumbuka sisi wanawake, maana sisi wanawake ndo tumebeba familia zetu. Kupitia mikopo hii tuna imani tutafanya mema mengi ya kujenga na kuimarisha familia zetu na taifa letu kwa ujumla.
Katika vikundi hivi vipo vikundi ambavyo vinafanya vizuri kwenye makundi yale matatu, 4% ya vijana, 4% ya wanawake na 2% ya walemavu. Lakini katika haya makundi vipo vikundi ambavyo vinafanya vizuri sana. Tulivyoanza kuviwezesha milioni 5 vikarejesha kwa wakati, tumevipa milioni 8 vikarejesha kwa wakati. Leo tunavipa vifaa vitendea kazi vyenye thamani ya milioni 20 mpaka milioni 21. Lakini haya makundi tungeweza kuwaomba taasisi za kifedha, mabenki, kama hawa wamekuwa wateja wazuri kwao na wamepewa mikopo kutoka halmashauri na wamerejesha kwa wakati, tunaziomba basi benki zitumie vikundi hivi ambavyo vimefanya biashara na kuwa waaminifu, kuwapa sasa mikopo ya kibiashara kutoka 10% tunayotoa halmashauri, basi wakafaidika walau kupewa mikopo mikubwa ya milioni 50, milioni 100, milioni 200. Tunaamini kwa uaminifu wao na uwezo wao wa kusimamia mikopo, benki zitapata faida kutoka kwao.